Sote tunafahamu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kipindi ambacho waumini wa dini ya Kiislamu hufunga kuanzia alfajiri hadi jioni. Alikadhalika dini ya Kikristo hufunga Kwaresma ndani ya siku 40. Hata hivyo, mbali na hayo, ni kipindi ambacho watu hujikuta wakila aina nyingi ya vyakula wakati wanapofungulia mfungo. Swali ni je, unajua ni aina gani ya vyakula ambavyo waliofunga wanashauriwa kutokula au kuviepuka pindi wanapofungulia? Kulingana na wataalam mbalimbali wa afya, wagonjwa wa kisukari au wenye maradhi ya ini wanastahili kuendelea kuzingatia vyakula vyao kama ambavyo wameshauriwa na daktari. Hali hii ni sawa na yeyote mwenye tatizo la chakula fulani. Pengine miili yao hudhurika wanapokula vyakula fulani. Hata kama umefunga mwezi wa Ramadhani au Kwaresma, unapofungua zingatia vyakula vyako vya kila siku. Pia kuna mazingira tofauti ya kuishi. Kuna wale wanaoishi maeneo ya jua kali ambako watu wanakunywa maji mara kwa mara. Unapofungulia basi jitahidi kunywa maji kwa wingi zaidi. Hii ni orodha ya vyakula ambavyo waliofunga wanatakiwa kula ama kutokula. Epuka vyakula vyenye viungo vingi na mafuta mengi kwa sababu vitaongeza kiu na joto mwilini. Kula vyakula vyenye majimaji hasa matunda kama vile ndizi, nanasi, papai, matikiti maji na kadhalika. Kunywa vinywaji vya moto kama vile chai au kakao kwa sababu inatayarisha tumbo lako baada ya kukaa saa nyingi bila kula chakula. Epuka kula sana. Kula chakula kingi kwa wakati mmoja, hilo ni tatizo. Ikiwa utafanya hivyo, mwili wako hauwezi kutumia vizuri ile nguvu au nishati ya mwili ambayo umeipata kwa wakati mmoja. Hili linaweza kusababisha kuongezeka kwa uzito. Ni vyema kula kidogo kidogo, kisha unapumzika ili baadaye uweze kula tena. Hakuna tatizo lolote na kufanya mazoezi wakati wa mfungo, lakini jaribu kufanya mazoezi kidogo kidogo. Matunda kama vile tende ni muhimu kwa kuwa zina uwezo wa kukufanya uhisi umeshiba kwa kipindi kirefu. Unapofunga mwezi wa Ramadhani au Kwaresma, sio tu kwamba unabadilisha mfumo wako wa kula, bali pia mfumo wa kulala. Na pia utakuwa katika mabadiliko ya kimwili na kisaikolojia. Pia ni vyema kufahamu kuwa mwili kutokuwa na maji ya kutosha na kukosa kula kwa wakati kama ulivyozoea, kasi ya umeng'enyaji wa chakula inapungua ili kutumia nguvu ulionayo kwa ufasaha zaidi. Mpaka hapo sina la ziada. Niliyekuandalia kipindi hiki naitwa Doreen. Kwaheri.